Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana, na mimi sio mtu wa kwanza kufika hapa kanisani. Niliwahi kufika hapa nikihitaji maombi kwa ajili ya hitaji langu moja kubwa sana, ambayo ilikuwa ni mtoto wangu ambaye alichaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kusomea walimu, lakini alikosa mkopo. Mkopo ulikuwa ni changamoto sana mwaka huu, hata miaka iliyopita, lakini mwaka huu ulikuwa ni changamoto sana. Mimi nilikuwa namuomba Mungu na sali kwamba kijana wangu apate, ni kijana wa kiume, apate mkopo, lakini aliomba mara ya kwanza mkopo ukatoka, kijana wangu hakupata. Mara ya pili hamna, mara ya tatu hakuna. Kwa kweli, unajua kama wazazi tunavyofahamu kwamba mwanafunzi au mwanachuo anapojiunga na chuo kikuu akikosa mkopo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba Mungu. Sasa siku moja mimi nilikuja hapa mjini, tukawa tunakaa pale, nikakutana na mchungaji, tukaulizana. Baadaye kwa kuwa nilikuwa na hitaji langu moyoni, nikawa naulizia kwamba jamani, mchungaji, nije kanisani kwako ili nipate ombi kwa ajili ya kijana wangu amekosa mkopo. Yaani wakati huo mara ya tatu ameshakosa. Mara ya nne ndo wakasema kwamba sasa rufaa imetolewa na bodi ya mikopo, watu waombe. Lakini watu wengi kwa maoni wanasema kwamba rufaa mara nyingi sana watu haiwafanikishi. Sasa hiyo nilifadhaika sana, nikaongea na mchungaji, mchungaji akanikaribisha, akanikubalia, nikaja hapa kwa ajili ya maombi. Mchungaji alinifanyia maombi pamoja wengine tulioko hapa mbele. Lakini kitu cha kumshukuru sana Mungu, kijana wangu alipata mkopo kwa 80%.
80%.
80%. Kwa hiyo alikuwa ameenda tu pale kwa maana kwamba anangoja mkopo huku wala hakuwa amedahiliwa. Baada ya tu ya mkopo alidahiliwa, na sasa anaendelea na masomo yake vizuri na kama kawaida. Sasa leo nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu alinifanikisha kwa kupitia madhabahu hii ya kanisa hili. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, madhabahu hii imejibu maombi yangu, na ndio maana nimekuja kuleta sadaka kwa Mungu.
Amen.
Ninapoleta sadaka mbele ya madhabahu ya Mungu, nimempa Mungu, sio mtu mwingine. Wakati nimempa taarifa ya mchungaji, nikamwambia mchungaji, mimi naleta sadaka yangu kwa Mungu. Samahani sana jamani. Mimi nimetoka Haydom. Naitwa Joel Siasi, na hapa nafika mara kwa mara kwa sababu nina kijana wangu mmoja yuko hapa, amejenga hapa korongo mbili.
Unaweza ukasimama hapa, tunaomba kwa ajili yako. Simama tu hapo, naomba kwa ajili. Geuka huko madhabahu, geuka madhabahu. Kanisa tusimame. Naomba wachungaji mtaomba kwa ajili ya baba, mwekeni mikono nami nitaomba katika ujumla. Mungu aendelee kumfanikisha na mahitaji mengine zaidi mmenitajia, Bwana amtendee. Wazee wa kanisa, wekeni mikono yenu kwenye chombo cha sadaka. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni baba yetu na Mungu wetu. Tunakuheshimu, tunakubariki, tunakutukuza. Hii ni asubuhi ya pekee, asubuhi ya baraka sana. Asante kwa sababu ya utukufu uliopewa. Wanadamu wanakupa utukufu, kiti chako cha enzi kinajawa na utukufu.
Baba, pokea sifa zote, naleta matoleo ya watoto wako mikononi mwako. Naomba uwabariki, wainue, wafanikishe. Bariki kazi ya mikono yao, bariki vyote walivyovitia mikono yao katika nyumba zao. Baraka ziwaandamie wapate kwa ajili ya sadaka hii. Sadaka hii inene mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, inene kama sadaka ya Kornelio, inene kama sadaka ya Abeli, inene ikitenda makubwa. Naomba uwabariki watu hawa, wabariki waingiapo, wabariki watokapo. Fungua milango kwa ajili ya maisha yao, fungua milango kwa ajili ya watoto wao. Wape yale ambayo Bwana wamehangaika, wameshindwa kupata kwa kupitia sadaka walizozitoa, sadaka ya mafungu ya kumi, sadaka ya ibada kuu, sadaka ya shukurani. Baba, usiwapungukie, wainue, wafanye watoto wao kuwa watu hodari duniani. Kifungua milango na za baraka, baraka ziwanyeshe kama mvua za masika. Baba, asante sana, waepushe na kila aina ya hatari, kila aina ya mashambulizi ya kuzimu, kila mipango ya mashetani. Maadui zao wajapo kwa njia moja, watawanyike mbele zao kwa njia saba. Bwana, asante na wakabidhi watoto wako mikononi mwako, ni katika jina la Yesu, amen.